Bashir ya Muhammad, wabashirie ewe Muhammad, almu'minina almuttaqin, wabashirie waumini wacha Mungu, alladhina, wacha Mungu ambao kanu fi dunya muhsinin, duniani walikuwa wanafanya ihsani, kiwango chao cha utiifu kilikuwa kizuri, walichoamini walikithibitisha kwa vitendo, hao ndo muhsinin. Wabashirie ambao maisha yao ya duniani, kanu fi dunya muhsinin, duniani walikuwa wamefikia kiwango cha ihsani. Walladhina jama'u baina al-imani wal amali salih, hawa muhsinina ndio ambao wamechanganya, wamejumuisha pamoja baina ya imani yao na kuitia kwenye utendaji, wameamini na wakatenda. Wabashirie hawa anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, pameandaliwa kwa ajili yao pepo, chini ya pepo hiyo kunapita mito. Bashirhum bi anna lahum hadaiqa wa basatina, wabashirie kwamba kuna mashamba makubwa na bustani. Yani janna ni ardhi ambayo ina neema. Wabashirie kwamba wameandaliwa hadaiqa wa basatina, mashamba, bustani, dhati ashjarin wa masakin, ardhi hiyo ina miti na ina maeneo ya makazi. Mashamba na mabustani yao, dhati ashjarin wa masakinin, mashamba hayo sio majangwa, ni mashamba yenye ardhi yenye rutuba, imeota miti mingi ndani yake. Halafu kuna na maeneo ya maskani, yani sehemu za makazi, nyumba zao za kuishi. Watu siku hizi wanakimbia mji tena Unguja sasa hivi hapana mbali. Unaweza kumkuta mtu katoka kwetu Donge kanunua kiwanja Bungi, Tunguu, Kibele, Jendele, wapi, ana eneo kubwa na mwenye kujipata mwenyewe kazungushia fensi, halafu humo ndani anafanya vitu vyake, kajenga nyumba ya kuishi, halafu anaotesha hichi na kile, ana furaha ya maisha. Ukimiliki ardhi, yani wewe ndo unajua raha ya maisha. Kwa hiyo watu wanalipwa eneo kubwa la ardhi lina miti yenye maana ya matunda, mimea, maua na sehemu za makazi, nyumba zao za kuishi na wake zao humo. Tajri min tahti qusuriha wa masakiniha anharul janna, chini ya hayo makasiri yao, yani nyumba zao za kuishi, chini ya nyumba zao za kuishi munapita mito ya peponi. Chini ya nyumba munapita mito, na huko mashambani kwenye miti kunapita mito vile vile. Aya zimezungumza kwenye sura tofauti tofauti.